Jina langu Angela John Nyamanche, nasoma kombi ya HKL, mhitimu wa kidato cha sita katika shule ya Serengeti High School. Leo ni siku ya mahafali yetu ya kuhitimu kidato cha sita, mahafali ya 11 katika shule yetu. Binafsi mimi nafurahi na pia ningependa kuwakaribisha wenzangu pia msikie sauti zao.
Jina langu ni Veronica Charles. Mi binafsi pia na furaha kwa sababu siku hii sikutarajia.
Combination yako ni ipi?
Combination yangu ni HGL.
Na umefurahia kwa siku ya leo?
Nimefurahi sana kwa sababu ni wengi walitarajia kufika hapa lakini hawajafika, lakini mimi nimepewa nafasi ya kufika hapa, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwa hii level kwa kweli mimi natamani kuwa mwanasheria.
Na kwa nini?
Kwa sababu ni ndoto yangu na nilikuwa naitamani toka muda. Hata kipindi nimepangiwa hii kombi ya HKL nilifurahi kwa sababu nilijua hata hii ni nguzo mojawapo ya kuwa mwanasheria. Babangu na yeye pia ni mwanasheria na huwa ninapenda kazi, yani kadri anavyofanya kazi yake, kwa jinsi anavyojituma, yani na mimi natamani niwe kama yeye kwa sababu ni mtu fulani ambaye hapendi kuonea na anapenda haki sana. Kwa na mimi natamani kuwa hivyo.
Nirudi kwako, wewe unatarajia kuwa nani na una malengo gani hapa Serengeti?
Kwa kweli malengo yangu hapa Serengeti ni kufaulu, na pia ndoto yangu kubwa ni kuwa mwandishi wa habari kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana, na mtu anayenihamasisha sana ni mtangazaji mzuri sana anaitwa Jane John, anatangaza TBC1.
Okay, asante. Mwenzangu, unatamani kuwa nani?
Mi kwa upande wangu napenda sana kuwa mwalimu.
Kwa nini?
Kwa sababu napenda kuanza kufundisha watu.
Veronica, ni maneno gani ambayo unapenda unatamani kuachia wadogo zetu ambao tunawaacha hapa Serengeti?
Maneno ninayopenda kuachia wadogo zangu kwa kweli ni wasome kwa bidii na wasipende kukata tamaa, kwa sababu hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Kwa kweli ni wajitahidi, kwa sababu hata miaka miwili sio miaka mingi, ni michache. Sio wenyewe tuliona kama tumeanza si muda si mrefu, lakini nashangaa leo ni sherehe yetu na hatimaye siku zijazo ni tena tunamaliza. Kwa wasikate tamaa, wajitahidi, wasome, kwa sababu kusoma pia ni jambo jema na ni funguo wa maisha.
Kwa kweli wazazi wangu nawashukuru sana kwa kuwa wamenisupport toka nilipoanza shule mpaka kufikia mahali hapa, na hawajawahi kuniacha, na mpaka sasa wenyewe ndio wameniwezesha mpaka nafanya hii mahafali. Isingekuwa wao nisingeweza. Mamangu amenisupport sana.
Unaona ni vikwazo gani ambavyo vinamsababisha mtu kukwamisha malengo yao, ndoto zao pamoja na masomo?
Kikwazo mojawapo ambacho mimi naona ni kikubwa sana ni hii kitu anaita makundilika, ni magurupu mabaya, kwa sababu watu wanapojoin watu tofauti tofauti kwa ajili ya kupeana mawazo mbalimbali, kuna baadhi ya mtu atasema kwamba mimi nasoma tu nitimize lengo la wazazi, mwingine atasema mimi nasoma ili niwe nani, mwingine atasema, lakini kuna mwingine ambaye yeye anafuata sana mawazo ya wengine, anashindwa kusimamia msimamo wake, atasema sasa kama huyu anasoma kulingana na nili kutimiza nani ya wazazi, bora tu na mimi nisome hivyo hivyo. Kwa unakuta hajitumi ile kusoma kwamba atimize ndoto zake, bali anafuata tu mawazo ya mtu mwingine pasipo yeye.
Nitumie nafasi hii kuwakaribisha wageni waalikwa, wazazi, walimu katika mahafali yetu hii ya 11, na wajumuike na sisi kwa pamoja katika kufurahia kuhitimu kwetu.